Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kawaida kabla hatujaanza darasa kuombeana dua. Wengi wametuhusia tuombeane, insha Allah Taala Mwenyezi Mungu atatilia kabuli. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki zake. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Aloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake. Asokuwa na kazi Mwenyezi Mungu ampe kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa madeni yao. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Haswa tuna ndugu yetu yuko Milton King, ni katika watu ambao kwamba wana hamu na da'wa ila Allah. Ni muhimu mtu afungamane na mambo ya Mwenyezi Mungu. Kila kwenye mambo ya Mwenyezi Mungu utakumbukwa, kama wanavyokumbukana ahlu dunia fi dunyahum, wenye majukwaa siasa wakisimama hukumbukana wao kwa wao, na wasitulaumu sisi tukikumbukana sisi kwa sisi. Tuna wenzetu hawakosekani darasani hapa, wananyudhuru. Mwenyezi Mungu atawatakabalia na Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Kadhalika walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna deni na mtu, tufe hatuna dhambi, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe hatuna dhulma, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Tulikuwa tukizungumzia shurutu wujubi saum, namna ya vipi wewe mpaka saumu ikulazimu. Tukasema saumu haimlazimu ila alokuwa Muislamu. Madamu mtu hajasilimu halazimiwi kufunga. Tumwambia mwanzo silimu, kisha baadaye ndo tukwambie ufunge. Tukazungumza na ataklif, ni lazima amekalifishwa na sharia, yani amebalighi na ana akili. Tukazungumza wasokuwa na akili kuna namna mbili, kuna wale wasokuwa na akili ya kukatika katika, mara season akili iko, season akili hakuna. Kadhalika al-itaqa, kuweza kule kufunga na kuweza, tukasema kuna namna mbili, kuna kuweza kutoweza kuna namna mbili. Kuna kutoweza, si mgonjwa wewe, lakini mtu mzima umezeeka, wewe mwenyewe huitambui tena. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, thumma yuraduna ila ardhilil umri likay la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Naam, wa minkum man yuraddu ila ardhilil umr, katika sisi kuna watu watarudishwa katika ardhilil umr. Ardhilil umr akaifasirie mwenyewe, anasema likai la ta'lama min ba'di ilmin shay'a, mtu asielewe tena yale uyajuao yote uyajui. Hata mtoto wako umuuliza we nani? Nani? Zudini. Zudini upi? Subhanallah. Mwanadamu uishi, Mungu zingine kupa umri mpaka ukawa, lakini mara nyingi hafidhul Qur'ani hapatikani na ardha lil umr. Hafidhul Qur'ani ardha lil umr haimpati, afikii wakati kawa haelewi. Utamkuta mtu nga ana miaka 120 lakini ajua kila kitu, na wengine ni nadira, lakini mara nyingi ukisha kufika ardha lil umri huwa hufahamu. Sasa huyu hana maradhi, ni uzee tu, hawezi kufunga. Manake hata ukimtajia Ramadhani tayari, Ramadhani ni nini? Ni mgeni huyo? Atoka wapi? Toka kwetu zisiwani.
Hajui hata hiyo Ramadhani ni kitu gani. Sasa huyu ambiwa hawezi kwa ajili hisan. Kadhalika mgonjwa pia hawezi hisan, afaa kufunga lakini ni mgonjwa, aruhusiwa. Alafu kuna kutoweza kufunga kisharia, afia sawa sawa, waelewa kila kitu, lakini sharia haikuruhusu wewe ufunge. Na hii huwa ni kwa watu wawili, mwanamke mwenye hedhi au mwanamke amejifungua kwa kwenye damu ya nifasi. Hawa hawafai, kuna afia yao, lakini hawafai kufunga. Na tuelewe, si lazima mwanamke akiwa kwenye hedhi ale, lakini ni lazima mwanamke akiwa kwenye hedhi asifunge. Kuna tofauti ya kula na kuna tofauti ya kuwa hukufunga. Yaani hafai kutokula kwa nia ya kufunga, hilo tu ndo halifai kwake. Lakini mwenyewe tu sitaki nile kisha nitazoea siku mbili tatu mwanadamu ule nitaka hivi hivi na njaa, haina neno, haikatazwi. Kadhalika katika sharuti ya kulazimu kufunga ni al-iqama. Al-iqama, na hapa nataka munisikie vizuri. Watu ni aina tatu. Watu ni aina ngapi? Watu ni aina ngapi? Tatu. Kuna mtu aitwa mustautin. Mustautin Kiswahili wa mkuli wa mkazi wa mui. Nini maana mkazi wa mui? Mkazi wa mji, yani ni yule mtu ambaye kwamba siku zote ukimtaka yuwapatikana, yule yuaitwa mkazi wa mji. Kusafiri kwake ni matokeo, si kawaida. Sijui mmenifahamu hapa. Kuna watu mkiuliza, bwana Sheikh Izzuddin utampata Mombasa, yuko Mombasa. Wewe ukaenda Mombasa utampata. Hasafiri, si kawaida yake, si sana, mara moja moja. Huyu aitwa nani? Mkazi wa mui. Kisha kuna mtu muqim. Muqim ni mtu amekaa mahala kwa lengo, akilipata. Umenifahamu ha? Ni mtu aliokaa mahala kwa lengo, akilipata ataondoka. Yule yuaitwa nani? Muqim. Kama kuna ndugu zetu wako Ulaya, kuna ndugu zetu wako Arabuni, miaka miwili miaka mitatu, ni kazi, lakini wakipata nafasi, Waswahili hukwambia watu watama kwao kwa shida za kilimwengu, lakini ile shida ikiondoka ule amerudi zake kwao. Ajabu ni wale wengine wameshatukua kwao ndo Ulaya, khalasa ami basi bakia huku huku. Hakuketiki haswa sasa, hakuketiki. Mtoto wako wataka hutaki, atafundishwa ushoga tu, lazima si wataka. Sasa sivi sasa walokwenda Ulaya wote walipa ile gharama ya kusimamiwa bure bure, ile bure yote waitoa sasa. Sasa kumbe ile sikuwa si bure eh? Wajua maisha ni kama supermarket. Sikiza vizuri hapa. Maisha ni kama supermarket. Ushawahi kuingia supermarket ukachukua kitu ukaulizwa kwa nini umechukua hichi? Kwa sababu wajua ukifika kwenye counter utalipia kila kitu. Wewe shauri yako, ingia tukua utakacho, hata kama huna peni mfukoni, wewe tukua tu. Mpaka watu wakushangaa, kumbe huyu shekhe ana senti, angalia vitu vyote alizotukua vya ghali ghali. Wala wao hawa, wajua ukifika kwenye counter pale kimoja kimoja, pesa yake, pesa yake, ndo maisha. Wewe angata utakacho kwenye maisha, lakini unajua kuna malipo yake. Usione mmetukua. Wewe utatukua tu, tukua tu, lakini mwishowe kule mlangoni utakwenda kufanya nini? Ukalipe. Sasa wale waliokuwa wakiishi Ulaya wao huona tukua tu. Sasa ndo mlipa sasa. Lipa, tumekupa siku nyingi senti, sasa lipa. Sasa basi nilipe kwa kunifundishia wanangu ushoga, ndo malipo hayo? Subhanallah. Ndo malipo, tulikuwa tumekutarget tu sisi. Kadhalika wewe fanya utakalo hapa duniani, ni supermarket hii, lakini huyo ukifika akhira kila kimoja chatakiwa malipo yake.
Inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Tutakuhesabia sasa, hii ulitakuwa na hii, ulitakuwa tomato sauce, ulitakuwa na chili sauce, ulitakuwa kuna watu wakiingia huangata pilipili zote zilizoko, wewe tukua, ukifika pale utalipa. Huna sasa ubaya supermarket ikiwa huna utaziata. Au akhera hakuna tena kusema basi sitaki tena. Ndio umeshakuja nayo sasa. Ima lipa thamani yake au nenda motoni. Nasallallahu salama. We kusanya ardhi hii waitaka wewe, ardhi hii nyakuwa wewe, nyumba hii badilisha title deed, mirathi hii we izuilie wewe tu. We nyakua, nyakua, hakuna neno. Mungu hana haraka. Lakini jua, wallahi leo kuna ndugu zetu wako makaburini wajuta, wamewatia watoto wao mali, wakawadhulumu ndugu zao, watoto wanastarehe, yeye yuadhibika. Subhanallah, subhanallah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuliza maswahaba, ayukum malu warathatihi ahabu ilayhi min malihi, nani katika nyinyi apenda mali ya warithi kushinda mali yake yeye? La, kila mmoja apenda mali yake. Akamwambia mali yako ni yale uliyotoa sadaka, yale ndo yako. Lakini yale unaona hii shilingi ngapi ni? 50. 50 ya Kenya, usiseme 50 pound. Ni 50 ya Kenya. Hii 50 umeiona? Si iko mfukoni iko mfukoni kwa nani? Kwangu. Lakini ni yangu hii. Ha. Wakati gani itakuwa yangu? Wakati nikifanya mambo mawili. Ima ninunue chakula nile khalas, au nitoe sadaka, itabakia, itanifaa. Hii ndo yangu sasa. Lakini hivi sasa nikafa, hii ya nani? Hii ya nani? Hii kofia umeona nilovaa si yangu. Hivi sasa nikifa ya warithi. Ah, ustadhi, ile kofia ilikuwa nzuri, mimi nitaitukua mimi. Ah ah. Hii kanzu ya warithi. Sije ukararua zifungo tu, mvua vizuri, watoto wangu huyo wafae. Msiche, siwapigi nyinyi mfano wa kufa. Maana yake hapa mtu ukimpigia mfano wa kufa apiti tena darasani. Ule ustadhi unapiza mimi kufa. Hakuna afae kwa kupigiwa mfano. Subhanallah. Sasa tumesema watu ni wa aina tatu. Mmoja ni nani? Mkazi wa mui. Mkazi wa mji yani ni ule mtu ambaye hasafiri, siku zote yuko pale. Wa pili ni mukimu. Mukimu ni yule mtu aliyoko sehemu kwa malengo, akiyapata ataondoka. Watatu ni msafiri. Msafiri ni yule aliyokwenda mahala siku mbili tatu akarudi, yule aitwa msafiri. Yani mukim, sasa nikufasirie kwa mapana. Mukim ni mtu yoyote alokwenda sehemu yoyote siyo yake kwa lengo ya kukaa zaidi ya siku 4, mwezi, wiki, mwezi, miezi miwili, mwaka, miaka, lakini lengo atakaa kisha, huyu aitwa mukim. Inaanzia kwa muda gani? Siku 4 kwenda mbele. Usiingize siku ya kwenda na siku ya kufanya nini? Ya kurudi. Yani ukiingiza plus siku ya kwenda na siku ya kurudi zitakuwa siku ngapi? Zitakuwa siku ngapi? 6. Yoyote anayekwenda mahala akawa yeye atakusudia kukaa less than, chini ya siku ngapi? 6 kwa jumla, huyo yaitwa msafiri. Huyo ataitwa nani? Mfahamu vizuri jamani, mi niko kwa ajili yenu nyinyi. Usikubali niondoke kwenye nukta, kwenye pointi kabla hujaifahamu, itakuwa haina faida. Mi sitoi story hapo, lengo ni tufahamishe. Mimi nilipokuwa nikisoma simuati mwalimu tu, sawa? Mwalimu mimi sijafahamu, mpaka mwalimu anambie nimeshindwa, ingawa alhamdulillah mimi sikuwa wanafunzi wao, lakini nilikuwa sikubali kitu kama sijakifahamu. Namwambia mwalimu, hapa umekusudia kadhaa, ndio. Sasa yoyote, sikiza vizuri hapa, yoyote Anayekwenda sehemu yoyote ambayo sio pale anapoishi kwa lengo la kukaa chini ya siku 6, huyo aitwa msafiri. Huyo ataitwa nani? Msafiri. Yoyote anayekwenda sehemu yoyote akanuilia kuketi zaidi ya wiki, wiki kwenda mbele, huyo ataitwa muqimu. Huyo ataitwa nani? Muqimu. Na yoyote atakayekwenda kusema sasa mimi nimekuja hapa kuishi, huyo aitwa mustautin, mkazi wa mji, yani mwenyeji. Sasa huyo hata kama hana citizen, hii citizen ni mambo ya kitwaghuti. Sema wewe una kitambulisho cha Kenya, wewe ni Mkenya, mimi ni mwanadamu. Wewe si Mkenya, una kitambulisho? Kisharia mwenye kitambulisho na asokuwa kitambulisho, kisharia ya Mungu ni hini. Yale masala ya kwamba wewe hapa si mwenyeji, hayale masala ya kikanuni, na kanuni hazipimwi katika sharia. Sisi tunazungumzia shariatullah, sharia ya Mungu. Elewa, ukenda mahala ukasema nia yangu ni kuishi hapa, wewe aitwa mwenyeji. Ukenda mahala ukasema mimi nimekuja kutafuta riziki kisha nitarudi kwetu, wewe aitwa mukimu. Yaani ni mtu uliokuja kuishi mahala kisha urudi zako kwenu. Ukenda mahala ukasema nimekuja kukaa hapa siku tatu nne, wewe aitwa msafiri. Tumeelewa hapa? Sasa watu wawili hawa ni lazima wao saumu ya Ramadhani. Anayekwenda mahala akakusudia kuketi zaidi ya siku 6 na ambaye amekwenda kufanya nini? Kutia kambi, yani kuishi hapo. Mtu ambaye kwamba si lazima kufunga ni mtu ambaye kwamba ataitwa ni nani? Msafiri. Msafiri tumesema ni mtu aina gani? Anayekwenda mahala kuishi chini ya siku ngapi? 6. Tumefahamu hapa? Tumefahamu vizuri. Lakini kuna nukta muhimu ieleweke. Nukta gani? Ni wakati gani wewe utahesabiwa ni msafiri wafaa kula? Sawa? Ndugu yangu aitwa nani? Ha? Khalidi. Ali. Ali. Ali, umekata tikiti ya kwenda Umra. Mungu akujalie. Sawa? Kesho yuondoka yuenda wapi? Umra. Hii ni Ramadhani. Uona raha kama nilikupiga mfano wa kufa. Inshallah Mungu atatupeleka sote. Mungu atupe hatua inshallah twende Umra. Wewe tia nia. Wewe tia nia. Hata kama hukwenda, ikiwa nia yako ni kweli, Mungu atakupa thawabu za Umra. Lakini kuwa mkweli, Mungu atakapokunifungulia mambo, mimi nitakwenda Umra. Inshallah Mungu atatupa hatua. Sasa Ali amekusudia kesho yuenda Umra. Kesho ndege ni saa ngapi? Asema ndege saa 1. Ndege saa 12 alfajiri. Utatoka hapa Mombasa saa ngapi? Asema nikimaliza kuswali alfajiri. Reporting time saa 12, departure saa 1 au saa 2. Kwa hiyo wewe utaondoka hapa saa 12, sawa? Je, saa 12 swaumu tayari ya asubuhi? Swaumu tayari bado? Msikizeni vizuri hapa. Swaumu yaanza saa ngapi? Ali, swaumu yaanza saa ngapi? Baada. He, raha hiyo. Yani mwanzo swali yani kabla hujaswali alfajiri bado swaumu. Swaumu yaingia ikiingia alfajiri. Ikiingia alfajiri imeingia wakati wa kuanza kufanya nini? Kufunga. Sasa tuseme kwa mfano alfajiri yaingia saa 11, ina maana na saa 11 yaingia nini? Saumu. Tumefahamu hapa? Sasa yoyote atakaye kusafiri baada ya saa 11 hafai kula kwa ajili ya kuwa yeye ni msafiri. Ustadh, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani si asema faman kana minkum maridhan au ala safarin.
Awe saumu ikikuingilia wewe uko, sio mimi mwanzo nimeingiliwa na saumu kisha nika, sijui tumefahamiana hapa. Kuna mimi mathalan Ali amesema yeye kesho yuondoka kwenda Umra, ndege yake saa 10 ya usiku ataondoka Mombasa, Nairobi ataondoka saa 1 asubuhi. Lakini Mombasa yeye Ali wewe aishi wapi? Dar es Salaam. Mombasa. Ali waishi Mombasa. Ali akiwa Mombasa lazima afunge. Lakini Ali amesafiri saa 10 usiku ametoka Mombasa, yuko Nairobi. Nairobi ameingia ni alfajiri. Je, huyo Ali alazimiwa afunge? La, kwa sababu yeye ameingia, swaumu ikiingia na yeye yuko kwenye safari. Sisi Waswahili kwambia mimi niko safarini na bado uko Mombasa. Tuko sasa. Yoyote, sikiza kwa makini, ni ibara yoyote ambaye itaingia wakati wa kuanza swaumu na yeye akawa bado yuko ule ule mji wake, ni lazima afunge. Kisha kule safarini akidhikika atakula, si kwa yeye ni msafiri, kwa yeye amefanya nini? Amedhikika. Wewe wataka kula from the beginning, ondoka usiku kabla haijaingia wakati wa saumu. Mathalan, mimi nasafiri kesho, siwaambii mimi nafanya hivyo, nasomesha darasa useme kumbe ule ustadhi namna hiyo. Manake mimi mara nyingi Ramadhani usafiri usiku usiku, msije mkaona nasafiri usiku kwa ajili ya hilo. La, mimi nataka kusafiri kwenda Dar es Salaam alfajiri tumesema yaanza saa ngapi? Kwa mfano 11. Ina maana 11 kasorobo alfajiri tayari bado. Mombasa mimi nahesabiwa niko Mombasa nikiwa ndani ya island. Upande hunu ni kuitoka Mombasa ni kuvuka feri. Upande hunu kutoka Mombasa ni kuvuka Nyali Bridge. Upande hunu kutoka Mombasa ni kuvuka Kibarani. Ndio. We toka saa 11 kasorobo vuka Kibarani. Toka 11 kasorobo vuka feri. Ukishakuvuka feri wewe sasa ushaanza kuitwa ni msafiri. Tumefahamu? Manake alfajiri itaniadhinia na mimi siko kwenye eneo langu. Sijui mmenifahamu hapa? Sasa we kula ilie. Ila ni mimi nenda wapi? Umra. Mimi nenda wapi? Ali wenda wapi? Umra. Ali Madina utakaa siku ngapi? Wiki ya kutosha au nyingi? Ha? Sikusikii Ali. Yatosha wiki au ndogo? Ndogo. Ali atakaa 15 days Madina, 15 days Maka. Ali akifika Madina, Ali amekula pole. Ali si ameondoka kaenda Nairobi, asubuhi mwenyewe akaingia hoteli pale akaipigia zakula za Nairobi zile ya airport hakuna zakula zirengewe rengewe. Mwanadamu afadhali ufunge kuliko kula zakula zile za airport ya Nairobi. Naam. Manake kama mtu akupe ofa ati uwate kufunga kwa zile zakula za airport Nairobi, hazina maana. Pale mtu hula kwa shida, hali kwa raha. Kwa hiyo kuna hoteli waweza kwenda ukala kwa kuwa una hamu ya kula, lakini kuna hoteli kwa kuwa umedhikika, ndaa imekubana, ndio basi. Wangeruhusu hoteli moja Swahili dishes pale. Sasa wewe lakini umeruhusiwa kwenda kula bofulo imetiwa na mayai katikati. Ramadhani la mtu la bofulo na mayai. Sikidharau kile chakula, lakini culture yetu hatukuzoea kula bofulo na mayai Ramadhani. Ile sandwich ya bofulo ya mayai. Ali amejipigia, amefika Madina. Je, Ali akifika Madina ni atakaa wiki, ni msafiri au ni mukimu? Yale maelezo niliyoeleza mwanzo hapa sasa ndio utayaelewa. Ali ameazimia kukaa Madina 1 week. Sema leo Alhamisi, Kesho taswali Juma, juma hili nitaswali Madina, na juma lijao baada ya Ijumaa ijao nitaondoka nende zangu wapi? Maka. Je, aliye kwa nia ile ya kukaa wiki Madina ni msafiri, ni mukimu? Ni mukimu. Tukisha kusema ni mukimu, afaa kula? Nimekwambia anayefaa kula ni msafiri, na msafiri ni yule aliyokwenda mahala akakusudia kukaa chini ya siku ngapi? Sita. Ikishakufika siku sita, nikikwambia chini ya siku sita manake 5, 4. Ikifika siku sita wewe si msafiri tena. Ali amekusudia kukaa Madina siku ngapi? Wiki. Wiki ni zaidi ya siku sita. Wiki ni siku ngapi? Saba. Je, Ali afaa kula kwa kuwa ni msafiri? Hafai, hafai. Lakini yuko Madina, si mtu wa Madina. Yahi, masala ni mtu si mtu. Una pasipoti ya kuwa na pasipoti ya Jamaika, umenifahamu ha? Khalas, wewe hufai kula. Tumefahamu hapa vizuri. Ali atatoka Madina kwenda Maka. Ali akitoka Madina kwenda Maka, hukumu yake ni kama kutoka Mombasa kwenda wapi? Madina. Akitoka kabla alfajiri, alfajiri kimfikia ndiani, afaa kula kwa kuwa yeye yuko ndani ya. Lakini akifika Maka next day hafai kula. Maka utakaa siku ngapi Ali? Wiki. Hafai tena kula. Ali siku ya kurudi zake Kenya, hukumu ni ile ile. Utatoka saa ngapi Maka? Kabla alfajiri. Twanga. Ataswali alfajiri ndo akachukue ndege, hafai. Sijui mmenifahamu hapa? Imefahamika jamanini? Wengi hujilia kwa kisingizo cha safari na hawajui masala ya safari. Wallahi ndugu zangu, fikihi tamu sana, lakini yataka tuisome na tujue zile ibara zimekusudiwa nini. Naam. Naam. Kwa hiyo tumefahamu hapa msafiri ni mtu gani na wakati gani afaa kula. Sawa? Naam, twende. Nguzo za saumu, nguzo ambazo kwamba bila hizi nguzo saumu yako haisihi. Nguzo za saumu ni mbili tu. Ya kwanza ni utie nia. Lazima utie nia kwa wewe umekusudia kufunga. Yaani maana yake nini? Ni nini nia ya saumu? Na kwa nini ni lazima tutie nia? Hii ni maarufu, Mtume swalla salam atuambia innamal a'malu binniyat, na saumu ni amal. Lakini nia ya saumu ni nini? Je, ni lazima kusema nawaitu sauma ghadin an adai min yaumi shahri Ramadhan hadhihi sana faradhan alayya lillahi ta'ala alhamdulillahi rabbil alamin? Ni lazima mimi niyaseme maneno kama haya ndio saumu itaswihi? La, lakini ni lazima iwe katika moyo wako kuwa kesho mimi nafunga. La muhimu ni hili, isiwe kwenye moyo wako kwamba kesho hufungi. Maanake zingine utakuja mtu atakuuliza, ustadh, mi jana sikutia nia. Hukutia nia ya kufanya nini? Ya kufunga. Kwa nini hukutia nia? Sema lisahau. Lakini je, wewe ulilala kwamba kesho wafunga au kesho hufungi?
Mzee, samahani, karibu darasani. Wewe ukilala Ramadhani walala kwamba kesho wafanya nini? Nafunga. Hiyo ndio Ali. Hiyo ndio nia. Tena akanambia mimi, ustadhi, wajua kwa nini nikakuuliza? Wajua leo kweli Waswahili wasema mkamia maji. Nilimwambia mke wangu nilinunua nyama nzuri kondoo menona, nikamwambia leo nataka wali na nyama kange. Wajua nyama kange? Ile nyama ya kukangwa na kile kikango kile kijungu kile cha udongo, ile nyama hukangwa mpaka ikawa tambaa tambaa, yani imelainika na gror na kirori. Nyinyi hapa huita maziwa mala. Sio maziwa mala, kirori. Ukaiona kile kirori limeshikana steki moya. Tumelala sote. Sasa nikamwambia nyinyi ilikuwa azma yenu mule hii daku kwa lengo gani? Kuna mtu la daku kwa ajili ya kula kesho? Alao daku lengo lake kufanya nini? Ndio nia. Ndio. Sasa tukua hii kaida muhimu, isikupitikie kwenye nia yako kwamba kesho huto funga, maadamu wewe kwenye moyo wako kwamba na kesho pia papo, khalas. Na ndio kaona wazee wetu, Mungu awajaze kheri, walikuwa baada ya kufungua mwadhini watusomea dua, Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu wa bika amantu wa ilayka tawakkaltu wa rahmataka rajautu dhahaba adh-dhama wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allahu ta'ala ya wasi' al-fadli ighfir li, mpaka mwisho wa dua. Kisha mwisho nawaitu watu nawaitu sauma ghadin, hakuna neno haifai wala haikafu watu, kwa sababu si maneno mabaya, si maneno machafu, ni kuweza kumjulisha mtu kwamba kesho kumbe twafunga basi. Na baada ya swala tarawih utasikia nawaitu nawaitu sauma ghadin. Alhamdulillah, ilikuwa mambo yakaenda vizuri. Mara kumekuwa hawa, kumekuya hawa, haifai haifai na haifai. Haya tu waimba, watu huimba manyimbo hakuna waambiao kitu. Watu wanawake wa Kiislamu huteza uchi hawaambiwi kitu. Watu hunyanyasa viongozi wa Kiislamu hunyanyasa Waislamu hawanenwi. Wanenwao ni mtu amwambia mtu sema nawaitu sauma ghadin. Mimi naona leo nimesoma, leo nilikuwa kwenye TikTok mimi hupenda sana kuangalia comment. Ona kama hii darasa, kisha nitakwenda niangalie comment. Lengo na madhumuni, kama nimekosea mahala mtu amenirekebisha, nijirekebishe. Ustadhi, hapa umetumia matamshi si mazuri, hapa umetumia matamshi mabaya. Mimi binadamu, siji hapa kutukana, lakini binadamu anaweza kutokuwa na neno sikulikusudia. Umefahamu? Furahi. Wajua anayekurekebisha anaku upgrade kuliko anayekusifu. Kwambia asante, utabaki pale pale tu kwa zile asante. Lazima uwapende wale wanaokurekebisha rekebisha wale. Sasa mmoja klipu yenyewe ilikuwa kwa nimetoa aya, nikasema aya hii ni nzuri ukiwa na matatizo kadhaa kadhaa kadhaa. Tena niwape na faida leo nyingine. Aya yenyewe nilitoa katika Suratul Ahzab, nikasema ukiisoma hii aya ya 25, waradda Allahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyan aziza. Nikasema kila hii aya ukasoma Yasin, hii aya Yasin. Sasa nakupa vingine, hii aya hii isome mara 313, utakuja niambia kwa lolote. Mara 313 iko kwenye Suratul Ahzabi aya 25. Sasa kuna mmoja aka comment akasema, ustadh, waweza kutupa dalili yoyote katika kitabu wa Sunna kwamba hii aya ni ya kwa matatizo yoyote? Mmoja akasema, nilifurahi sana, akasema nilikuwa natamani nione comment hii sijaiona. Maanake najua siku hizi hata ukimwambia mtu lete Coca-Cola, akwambia nipe dalili ya aya na Sunna.
Yaani wataka aya gani baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifa? Hii min si ya tabiidhi, hii ni min ya tanwii, yani tumeteremsha katika Qur'ani ma huwa shifa, ambayo ni pozo. Sasa kila katika aya zina hii ya kupoza kichwa, hii ya kupoza miguu, hii ya kupoza matumbo, hii ya min ya tanwii, yani sampuli tofauti tofauti. Kama maradhi ni tofauti tofauti na aya ziko tofauti. Ni mimi na wewe Mungu akuweza kutufungulia tukajua aya hii ukisoma kwa bora uamini, kwa sababu Mwenyezi Mungu ashasema wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifa. Sasa akasema, lakini si mtume amesema Ayatul Kursi? Mtume alisema hakuna ila Ayatul Kursi peke yake. Kama mtume alisema Ayatul Kursi peke yake ndo yatibu kitu fulani, tungesema haifai nyingine. La, aliyosema mtume ala alain waras. Lakini Mungu ameshaweka wazi Qur'ani yote ni pozo, hata tabati yada, hata kul ya ayyuhal kafiruna. Ni wewe utaisoma kwa lengo gani, kwa nia gani, na itikadi ya aina gani? Bwana mmoja alikuwa anazita na mwendani wake. Zita ni ugomvi, wamegombana, ule bwana akafa. Basi ule bwana hakupata, akenda kaburini. Akenda kaburini kwa yule alokufa. Ikawa sasa yuwamsomea khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu, yani mtukueni mumtie, zile aya za kuonesha kuingia motoni. Yule bwana usiku akamwota yule maiti, akamwambia jazakallah khair, Mungu kwa baraka ya Qur'ani ameniepushia adhabu nyingi. Mimi nimesoma aya za motoni. Kwa sababu haiangaliwi hii aya ina maana gani, huangaliwa hii aya ni maneno ya nani. Wajua, usiangalie hii aya imebeba maana. Umeona? Hebu nikwambie, kalbu, mbwa ni neno zuri, lakini hili neno wewe umetakiwa kila Ijumaa ulitaje, wakalbuhum wakalbuhum wakalb, na upata thawabu. Mbwa mbwa, maanake wasema mbwa Kisomali mbwa aitwa nani? Au hakuna mbwa Somalia? Ah? Idi Idi ha, hoyo hoyo, maanake utapata. Ona, yani kama wewe Kiswahili mbwa mbwa na wapata thawabu hela mbwa. Kwa sababu gani? Usiangalie hii ni kalbu, tafsiri yake ni mbwa, lakini kalbu aliyoitaja ni nani? Mbwa. Na huyu mbwa angalia kwa nini akatajwa kwenye Qur'ani. Mbwa alifuatana na watu wema, naye akatajwa na wema, ikawa ukimtaja ni thawabu hata kwa binadamu. Yaki kuna watu afadhali mbwa wajua kufuata wema, kushindwa na mbwa pia. Mbwa amefuatana, innahum fityatun amanu. Mungu hata hawakuwataja majina, fityatun ni vijana, amanu bi rabbihim faznahum huda. Mungu akataja mbwa wao, mbwa wao, mbwa wao. Wengine kuluna thalathatun rabi'uhum kalbu, kuluna khamsatun sadisuhum, kuluna mbwa. Ukitaja kalbu wapata thawabu. Subhanallah. Kwa sababu gani? Ni neno la kutoka kwa nani? Allah jalla jalalu. Mwenyezi Mungu atupe adabu na ufahamu. Naam. Sasa nia katika saumu ni lazima, lazima kila siku iwe wewe nia yako kesho utafunga. Na hii ni kwa hadithi iliyokuwa sahihi, man lam yubayiti siyama fala sauma la, asiyelaza nia ya kufunga hana saumu. Lazima hii nia uitie usiku, yani kuanzia jua likizama mpaka kabla ya alfajiri. Na cha ajabu, Mathalan, magharibi yaadhiniwa, magharibi yaadhiniwa, yatakiwa magharibi kiadhiniwa pale, wakati wa magharibi kiadhiniwa, uombe Mungu, wakati ule ni makubuli dua. Lakini miskini hakuna adhani isojibiwa kama ya Ramadhani. Keti ujibu, angalia, ukimaliza hakuna sambusa hata moja. Sasa mimi nimeshika tende, magharibi imeadhiniwa. Sogeza hii. Nipe simu. Kazi, mambo yote tuwafanyia sisi sisi. Unajua internet ina matatizo sasa, internet mpaka ya kununua sasa imeisha hapo. Poleni. Mimi nimeshika tende, badala ya kumeadhiniwa nifungue mwadhini, mwanzo kati ya nia nimenuia kesho kufunga, siyafungua mwadhini, imesui ile nia. Na si sharti ya nia ya kutia nia uwe umekula, sharti yake we magharibi imefanya nini? Imeingia. Sijui umenifahamu hapa. Lakini ule ni wakati muhimu sana ya kupatiliza saumu, kupatiliza kuomba dua. Changanyikiwa, nataka kutoa darasa, nataka kuseti hizi na hizi, mtu ni hoyo hoyo mmoja. Inshallah Mungu atatutolea sababu. Kisha kuna na watu huja akakulaumu, ustadhi, hapa mbona kufanya hivi kufanya hivi? Wangejua hawa dharubu ulazo mpaka ukaiweka hii video mpaka ikaonekana si ndogo. Mtu baada haya kuombe Mungu ya huya tunakula. Kuna yaani, kuna watu kama ndi hawahisi lata kidonda, ye kulaumu tu saa zote. Ala kulli hal, ule wakati wa kuadhiniwa magharibi ni wakati wa muhimu kusoma dua. Mtume swalla sallam asema wakati wa ule aliofunga kufungua mwadhini, da'wa la turad, dua hairudishwi. Lakini sasa siku hizi nako kumekuwa kuovu, kuna watu huja hata usiombe Mungu wewe. Jamanini, subhanallah, hii dunia sasa hii dunia sasa hatari ya radallah. Ala kulli hal, nguzo ya kwanza ni lazima uhakikishe umetia nia. Ehe, hii kwenye nia kuna masala mengi sana. Umesahau sasa. Mathalan mtu amesema mi kesho sitofunga. Mimi kesho, manake huyu ndo tutasema 100% hakutia nia, kwa sababu aliazimia swa kesho yeye hafungi. Akalala, asubuhi ameinuka, yani kumeadhiniwa alfajiri, akaamka alfajiri, lakini alfajiri ishaadhiniwa. Akaamka amejiona mashallah mzima, mimi nitafunga. Mimi twamwambia hata usiseme hufai kula, kwa sababu yeye alikuwa ni mgonjwa.
Yeye alikuwa ni mgonjwa, akaona hali hii mimi kesho sitoweza kufunga, bado sijasikia vizuri. Lakini ile kulala mashallah akasikia vizuri, akaamka na nishati. Je, aweza kutia nia baada ya alfajiri? La. Je, afaa kula? La. Sijui mmenifahamu hapa. Kula hafai na swaumu hana. Kwa sababu gani? Sharti ya nia ni utie wakati ukiwa nini, ikiwa ni baina ya magharibi mpaka alfajiri. Sharti ya nia ni utie baina ya magharibi na alfajiri. Nia ukitia si wakati wa magharibi, baada ya alfajiri ishaadhiniwa, khalas, ile nia haisihi. Tumefahamu hapa vizuri? Tumefahamu hapa vizuri? Ehe. Nguzo ya pili, tarkul muftirati au tarku mufattirin, ni kuepuka kila lenye kuharibu saumu. Kuepuka kila lenye kuharibu saumu. Kuna mambo ya haribu saumu, mathalan kutapika. Kutapika kuna aina mbili. Unajua Kiswahili ni kifupi, Kiarabu ni rahisi. Kiarabu sema istiqaun. Kuna ataqayu na alistiqa. Kuna kuitapisha na kuna kutapika. Ehe, Kiswahili mmekipata. Kuna kujitapisha, yani we mwenyewe ima umenuka kitu cha kukuchafua roho mpaka ukatapika, ile waambiwa ni wewe umetafuta kufanya nini, au ukapiga mswaki mpaka ukatapika. Poleni, maanake watu wengine hawawezi kuona mfano wa kutapika, na usije mkatutapikia hapa. La, wewe mwenyewe tu umejisikia chafuka chafuka na roho mpaka ukatapika, au mgonjwa, umefahamu, au baharini, au wengine kwenye magari wakisafiri lazima wapewe mifuko. Ukitapika kitabia haina neno, ila sikiza vizuri, anayetapika sio anayejitapisha. Nafikiri tumefahamu baina kujitapisha na kutapika. Anayetapika saumu yake haivundiki, ila ukitapika huu mdomo unajisika, huu mdomo utakuwa umenajisika na nini? Na matapika. Kuna watu watatapika akimaliza mwenyewe, sijui mmenifahamu hapa. Ametapika lakini akimaliza tabani, yale mate aliyoyamiza yametangamana na nini? Matapika, ndio yamekuharibia saumu. Kwa hiyo ukitapika mwanzo kimbilia utukue maji, usikutue, ufanye nini? Uteme. Kitapika tu kimbilia maji. Sasa ukimiza ushasafisha mdomo. Wajua mate haya haribu saumu kwa sharti ngapi? Mbili. Haya mate haya haribu saumu, lakini kwa sharti ngapi? Nini nimesema? Mate. Hapa mdomoni kuna mate, kuna na makohozi. Tunajua hapa Ali huko kuna mate, kuna na nini? Mimi nazungumzia mate, sizungumzii makohozi. Kohozi haliko kwenye mate. Ukimiza kohozi utakwenda na maji. Na kisha raha. Mate. Zote tunajua mate ha? Kisomale mate nini? Matete. Mate hayaharibu saumu kwa sharti ngapi? Mbili. Ya kwanza, an yakuna tahiran, Yale mate yawe ni tahara. Kivipi? Kuna watu wana tabia ya kutokwa na damu. Kuna watu wana tabia ya kutokwa na nini? Na damu. Ukitokwa na damu, ukimiza yale mate yakiwa yametangamana na damu, yatakuharibia saumu yako. Ila ikiwa wewe kawaida yako saa zote damu yafanya nini? Yatoka. Yaani huna time utakaa bila meno yasitokwe na nini? Damu, pale wasamehewa. Miza. Kwa sababu ni tabu, saa zote utaketi kama nyoka tu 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 tu. Miza. Lakini la, ni matukio tu yametokea kwa bahati mbaya, tutakwambia nenda katwahirishe mdomo ndio umize. Sharti ya kwanza tumeelewa, tumesema sharti ya kwanza yawe ni nini? Tahara. Sharti ya pili, an la yakhruja min ma'dinihi, yale mate yasitoke kwenye kile chombo chake. Chombo cha mate ni nini? Mate ukaa sehemu gani? Mate ukaa sehemu gani? Kwenye mdomo. Sasa mimi nimekusanya mate mingi nikayatupa hapa. Mate si mate? Ni mate si mate? Mate mingi nimeyatema kisha mwenyewe. Sijui mmenifahamu hapa? Yaani mimi nimetema mate hapa mingi tu, nimeyakusanya kisha kukayatupa. Kisha mwenyewe saumu imeharibika. Kwa nini? Sababu yale mate yalitoka hapa yakaja hapa. Yakitoka hayafai tena kufanya nini? Kurudi. Kuna na sharti ya tatu, alla yakhtalita bighairihi, yale mate yasitangamane na kitu kingine. Kuna watu kazi yao ni kushona nguo. Kuna watu kazi yao ni kushona. Athmani huko. Sasa ule mshonaji nguo huwa utumia nini? Sindano na nini? Uzi. Ule uzi kawaida haupiti kwenye sindano mpaka ufanye nini? Utie mate. Sasa ameutia mate, sawa. Si ameutia mdomoni, atautoa. Akiutia kama hauingii, ataona kwamba haujaingia mate vizuri, atarudisha tena mdomoni. Ule uzi ulikuwa una mate, yale mate yashatoka kwenye nini? Na cha ajabu akiurudisha mwanzo lazima ausonde ule uzi. Sasa yale mate yaliyotoka nje yamerudi ndani, yametangamana na mate mengine, tahadhari usimize. Ehe, kuna na hawa money changer, watu wa kuhesabu nini? Pesa. Sasa yeye akifanya hichi kidole, unaona kidole umefanya? Si umefanya hichi kidole kina alama ya nini? Mate. Mate yametoka sehemu gani? Mdomoni. Kisha arudisha tena akiramba. Sasa haya mate yaliyoko hapa yamerudi tena wapi? Usimize. Ngaza Mungu ametuafu. Zamani kulikuwa kuna ile gamu ile ya kuambatishia sukari mpaka ufanya siku hizi hakuna, salo tape tu moja kwa moja. Sio inaitwa salo tape hii ya plastiki. Watu wengi hukosea hapa. Mate hayabatilishi saumu, lakini ana sharti tatu: an la yakhruja min ma'danihi, an yakuna tahiran, an la yakhtalita bighairihi, yale mate yasitangamane na kitu kingine. Mathalan, saa ingine wewe jasho kufanya nini? Hukutoka pa kile kijasho kina na chumvi chumvi, si ndio? Kama mtu amefanya sasa mate umeyatangamanisha na nini? Jasho. Na si lazima jasho, pengine mvua kupiga mvua ile ikitona hapa, mate yametangamana na nini? Maji. Tumefahamu ndugu zangu hapa? Naam, lazima tuitahadhari. Kadhalika alhidhu wanifas ni mambo yanayoharibu saumu.
Mwanamke akipatikana na hedhi, yani hedhi imetoka, Allahu akbar, mwadhini wa saa ngapi? Mwadhini wa saa ngapi? Mwanamke amefunga hedhi pa ile hedhi ilipotoka, aka huku mwadhini wa magharibi mwadhiniwa, yani hedhi imetangulia nini? Magharibi, saumu imeharibika. Tumefahamu? Tumefahamu hapa? Yani hedhi imetangulia mwadhini wa magharibi. Au nifasi, mwanamke kuzaa. Ehe. Jingine asema aljununu, mtu amefunga miskini, mara wazimu umemshika. Wazimu iltirabun fil aqli, ni ile akili iende itirab ni hivi, badala akili iwe namna hii, akili yake iko yani, ufanye jambo, jambo hili kawaida halifanywi ila na mtu ambaye hana akili. Sasa ngoja, kama mimi tunene, kama mimi nisimame pale barabarani nikojoe, tena kwa kuvua suruali, sio nijikojolee surualini. Naweza kukojolea surualini ukaona labda mikojo imenishika. Mwenyewe mfungue zipu vizuri, kisha mwenye kisha atini angalie kuna watu, hela hapo kukosa watu. Manake mwandazimu aweza kumwambia mwenzake, bwana niangalie watu wasije wakaniona, na kuna uko katikati ya watu. Tutasema miskini ustadhi, miskini ustadhi miskini, sijui ampatikana na nini. Hakupatikana na nini, ameshikwa na wazimu tu. Si mwanadamu. Mungu atuafu. Wallahi jamanini, usimlilie alokufa, lakini mlilie alopotewa na wazimu. Ya akhi, kulea mwandazimu shida, na haswa wa kike ulimwenguni, watakutilia mimba kila siku baba. Watu hawana imani. Mwanamke unuka mikoyo, jamaa hapo wanaye. Akhi, kuna watu subhanallah, sijui hutumia vitu gani. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Allahumma mahma qadaita lana min amrin fahfadh lana ad-dina wal aqla. E Mola, ukitoa hukumu ya jambo lolote, lakini tuhifadhie vitu viwili, dini na akili. Muombe sana Mungu asikukoseshe dini yako wala asikukoseshe akili ulionayo. Wazimu ukikushika hata sekonde mbili, kiwa nimekuwa ni wazimu, saumu imekwenda. Jingine lenye kuharibu saumu ni alighma, kufenti. Kufenti, kupotewa na fahamu mpaka iwe ni full day. Lakini ikiwa ni half day, quarter day, three quarter, sijui, haina neno. Kadhalika jambo jingine lenye kuharibu saumu ni al-istimna, masturbation, kujitoa manii kwa njia yoyote. Ila wanazuoni wamesema haidhuru kutoka manii kwa kuangalia, ikiwa, sikiza hapa makini, ikiwa kawaida yake akiangalia hatokwi. Yani sasa kuangalia nini? Kuangalia chochote. Maanake kuna mtu anaweza kuangalia ukuta akasikia raha, katika kuna mwingine akamwangalia hayawani akasikia raha, kuna mwingine akamwangalia mwanamume akasikia raha, nasallallahu salama wal afia. Au kufikiria, kuna mtu zingine kufikiria tu, wallahi, mwaka jana ndo nilikuwa mmeoa mwezi wa 6 huo. Kwa raha bado chumbani pale. Yeye kwa mwenye mafikra hazungumzi kama yeye fikra, huwaza tu. Pengine ngoja, pengine ndo yuaja vacation Ramadhani, uko ndegeni wawaza akifika. Mawazo tu, fika mmeingia chumbani pale, mmemwona wife amenifungia zikuba paka kwenye miguu. Basi huku na yani na handasa hupanda le feelings, kishtuka wa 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 hoyo. Tutamuuliza, kawaida we ukiwaza hutokwa na manii? Madamu ni nadira, la ibrata bin nadir. Lakini amemshikashika mkewe, shikana shikana tu hivi hivi, Huko ni kuitoa manii. Ama kwa kuota haidhuru, ota mara mia, na sawa ulichokiota ni cha halali au ni cha haramu, lakini usipende, usifurahikie ukiota haramu. Kuota haramu si ishara nzuri, yani si jambo zuri. Afadhali uote umeoa jini, haitishi, haina ishara mbaya. Mmeoa jini, haina neno. Kwani kila ota wameoa ndo wameoa? Kuota kuoa si kuoa, kuota kufa si kufa, kuota umekuwa tajiri si kuwa tajiri. Utaota kila siku. Ule mmoja mwanamke alikuwa kila siku kumwambia mumewe kuna mabuibui mazuri yankuja 20,000. Mumewe amwambia inshallah Mungu atanipa uwezo nifanye nini? Nkununulie. Siku hiyo yule mke akaona ngoja nimpige tatu bila, akamwambia mume wangu, jana ninaota ununulia lile buibui. Mume wake akamwambia kesho utaota umelivaa. Si leo umeota mmelinunua, kesho utaota mmelivaa, usijali wewe. Wewe malizia huko huko kwenye kuota. Kuota hakuna makosa. Ota lolote halina makosa. Masala ya dhambi, umeota usijui umefanya jambo la dhambi, si dhambi. Umeota Sheikh Ustadhi, mimi nimeota unwa tembo, haina dhambi. Ila tu ukimpata mtu hodari atakuelezea ni ishara ya nini. Mwenyezi Mungu hakuziweka hizi ndoto ni kitu hakina mazingira. Lakini na wewe usijifanye mitume, maanake ndoto za mitume ndo zisopita bure. Kwanza nikupe kaida, ukiwa mkweli na ndoto zako zawa za kweli, ukiwa wapenda kusema urongo na ndoto zako huja kiurongo urongo. Na kuna watu kila sasa, jana naota hivi, sasa jana naota hivi. Wewe umekuwa mtume, ndo lazima ndoto yako tuitafutie tafsiri. Ngine ni adghathu ahlami. Aljimaa, ehe, hatari ndugu zangu, tujiepushe na kufanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani, na tusiangalie ile kafara yake kwamba Mungu ameweka kafara aina gani. Maana yake kafara yake ni mbaya. Kafara yake ni ufunge miezi miwili kwa mfululizo. Unajua maana miezi miwili mfululizo? Maana hufai kuacha hata kwa ajili ya ugonjwa. Sisi kawaida mtu akiwa mgonjwa huruhusiwa kula, lakini akiwa ni kafara haruhusiwi. Akila yakata ile siku. Yani wewe umeambiwa ufunge siku 60, umefunga 58, siku 59 umepata safari. Msafiri hula hali, ukila utaanza mwanzo. Funga na kichwa cha niuma, kula uangalie. Funga na kichwa chako, mwambie hicho kichwa uma mpaka upasuke. Ukila anza tena mwanzo, from the beginning. Ni hatari, si hatari? Usijitie una mahanda si akhi. Ukija kwa mke wako, mke wangu bwana taabani, wallahi taabani, taabani. Mwambie ngojea, weka na taabani mpaka ile magharibi. Kifika magharibi, fungua mbwa, hakuna neno. Haya ni masala yanayolazimu kujizuilia, yanayoharibu saumu, lazima uilipe. Lakini kuna mambo huharibu thawabu za saumu. Kuna mambo huharibu thawabu za saumu. Kusengenya. Yaani mtu hufunga vipi wewe kisha ukasengenya? Kadhalika annamima, kutia fitna. Bwana, tena watu wakifunga ukwambia astaghfirullah, Ramadhani yote hii ni bwana yule mwanamke yule hajatulia mpaka Ramadhani. Afadhali yeye kutotulia kwake kuliko wewe kumsengenya kwako. Wajua hatari ya kumsengenya anayefanya maasiya. Yeye si ndo alofanya maasiya, yeye si ndo alokunwa pombe, dhambi utazipata wewe kwa kumsengenya. Sasa muovu nani kati ya yeye na wewe? Usiniambie wewe, si mimi. Muovu nani kati ya yeye na wewe? Usiniambie wewe, utakuwa umenirudishia mimi. Tafadhali.
Mimi nakuuliza wewe. Yaani mtu amekwenda kuzini, nasalullah, Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Mtu amekwenda kunywa pombe, mtu amekwenda kuvuta bangi, kisha wewe msengenye mtana Ramadhani, ule paka Ramadhani uvuta bangi. Dhambi za yeye kuvuta bangi si dhambi kubwa kama dhambi za wewe kumsengenya. Yaani bangi amevuta yeye, dhambi utazipata wewe. Muovu nani? Ha? Nani? Si mimi, usiniambie wewe. Ehe. Hatari, epuka kiasi uwezavyo kusengenya ndani ya Ramadhani. Siku zote wallahi, lau twajua sisi dhambi za kusengenya, mtu angekuwa labda akitamani msengenya mamake. Basi kwa sababu gani? Ampunguzie mamake dhambi. Yaani wewe wajua, ingekuwa afadhali mtu mpe thawabu kuliko kumpunguzia yeye nini? Na wewe utakwenda kupanga hesabu kwamba mimi nina dhambi fulani, nina dhambi fulani, nina dhambi fulani, siku fulani nilimjepea mtu siku, lakini husemi nina dhambi za kumsengenya fulani. Manake hukuzifanya. Umevuta bangi wewe? Athmani, umevuta bangi? Ha. Umekunwa tembo? Ha, Mungu akuhifadhi. Lakini una madhambi ya kunwa tembo kwa sababu gani? Ulimsengenya alokunwa. Mtu hakufanya kitendo cha kaumu Luti, lakini amepata dhambi za kaumu Luti kwa sababu alimsengenya mtu amefanya kitendo cha kaumu Lut. Msenge ule. Aha, dhambi zake umezipata wewe? Wewe hukufanya. Sasa muovu yeye wewe, usiniambie wewe. Siulizi tena, maanake unaekezea mimi mwenyewe. Kadhalika kusema urongo. Jamanini, wateni niwaambie kitu kimoja. Watu wengi hawajui ni nini kusema urongo. Urongo ni maelezo ambayo kwamba hayakubaliani na ukweli. Yani al-ikhbar bighairi alwaqi, hadha huwa maana al-kadhib. Na urongo, amini usiamini, mtu aweza kuwa hunwa pombe akawa ni mumin, mtu aweza kuzini akawa ni mumin, lakini mtu hawezi kusema urongo akawa ni mumin. Urongo ni kitu kibaya sana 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 sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yutba'u almu'min ala alkhilali kulli, mumin aweza kuwa na sifa zote illa alkhiyanata walkadhiba, ila kukhini na urongo mumin hawezi kuwa nazo sifa hizi mbili. Lakini leo kuna mtu asokwambia mimi bwana, we mwate mtapambana na mimi, peja urongo le subutu atambue. Ajisifu yeye ni mrongo, wengine hujiita sawa mimi ni jirongo. Wajua wewe dhambi za mrongo? Mungu asemaje katika Qur'an? Falanatullahi alal kadhibin. Urongo ni kitu kibaya sana. Urongo haujaruhusiwa ila kwenye sehemu tatu peke yake: kupatanisha waloteta na kupeana urongo mume na mke, na katika jihadi. Basi sehemu tatu. Mume na mke mwafaa kupeana urongo. Mimi sikulala jana na kuwaza wewe, kumbe ulilala, au pengine uko na mwingine. Namba 2. Haona ifanywe apenda sana kweli, mwambie mume wangu umenimisi, hata kidogo. Akhi, haiendi ndoa namna hiyo. Ndoa haiendi kwa kuombeana maneno makavu. Ndoa lazima tupeane maneno tamu, maneno laini, hata ukajaza jaza. Safari moja Sayyidina Umar alipita mahala akamsikia mwanamume ampa mke wake mistari. Sayyidina Umar akasema hadhihi kidhbatun yuhibbuha Allah wa rasul, huu ni urongo lakini Mungu haupenda. Mke wangu chakula natoka kwenye chakula kile, chakula kipikwa na wewe, hata kama hakina kitoweo, hata kama hakina chumvi, kwanza ile kuyua tu chakula kimepikwa na mikono laini kama yako. Kumbe kuna mwingine huko mwambia yeye ndo laini number 1. Wanaume sisi marongo.
Lakini ndio atakavyokwenda. Itie wewe ati mimi si mdanganyi, mimi mke wangu nampa kavu kavu. Utaonekana wewe ni mume huna, yani dikteta. Usione yule mwanamke atakufurahikia, wala usisikie mwanamke akwambia bwana mimi usinidanganye, naambia kweli. Kuna mambo mengine lazima mdanganye ndo itakuwa kweli. Nimwambia mke wangu, minki la kwa mama ntilia na shiba kuliko kwako. Huli tena, hakupiki tena. Mwambie wallahi ya akhi, si yule wale wale kwa mama ntilia upata ladha gani ya akhi? Si chakula gani zile, astaghfirullah. Mtu wezaje kwenda kula mahala pale? Ya akhi, mtu wataje kula chakula cha mke wake? Mimi wallahi nikiwa Mombasa hata ukanipeleka hoteli gani haifanani na nikija kula kwako mke wangu hapa Tanga. Ndio Alifa? Piga mistari kisawa sawa, simpige mistari, piga mabuku aswa yenyewe, mwangushie vitu. Lakini nimalizie, we handakuya na wataka naona saa ungeswali huko huko ulioko. Watu wako kwenda magharibi hapa hawalalamiki. We ukiingia tu, jamani ni misikiti choma watu wengine. Jamani wallahi niwaambie kitu kimoja, hakuna kitu kimeharibu jamii kama vipindi. Tukua haya maneno yangu, hakuna kitu zimeharibu ndoa za majumbani kama vipindi. Watu wana ile ndio kweli, wale mipango tu wamepangiliwa. Ye lile lenyewe lile fahali lifanyao mambo yale, mkewe amemshikia pua, lakini kile kipindi sivyo ndoa ilivyo vile. Kama mtu sasa tayari yeye atafuta mume mwingine, ona kwamba kumbe watu hupendwa namna hii. Usitukue mifano ya vipindi ndio mifano, ni mfano, ni mfumo mzima wa maisha ya ndoa wewe na mkeo wewe na mumeo. Ule wote ni urongo. Na wewe angalia nyumba nyingi zivunjikao ndoa, msingi mkubwa kuna vipindi vaangaliwa. Nyumba wasoangalia vipindi, wallahi ndoa za dumu. Ukiweza kumkataza mke wako, mke akiweza kumkataza mumewe kuangalia hizi zipindi sijui za Kituruki, sijui za Kimeksiko, hizi wallahi ndo ziharibiao majumba. Yote yale ni urongo. Wewe ukaona ndio jamaa, angalia namna mtu ampendavyo mke. Angalia mwanamume atokavyo matozi. Mimi mume wangu hata siku moja. Akhi, kile ni kipindi tu. Sasa utakuja kumlaumu mumeo, mume hayui kulia. Wewe hata liliwederea tu kile haendi. Shukuru yeye henda mbio kukutafutia riziki, maadamu hayakuonesha dharau, maadamu hayakuonesha jeuri, stahimili mingine. Mwenyezi Mungu atatupa kila la khairi, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.